Kama una biashara au una eneo la biashara alafu unahitaji kwamba ilo eneo liweze kuonekana kwenye Google Map, una uwezo wa kufanya hivyo ili hata mtu au mteja akiagiza Bolt basi ni rahisi kufikia eneo lako la biashara. Ngoja nikuonyeshe jinsi ya kuweka eneo lako katika Google Map.
Cha kwanza kabisa, nenda kwenye simu yako, fungua application ya Google Map. Kama hauna, download kutoka Play Store. Okay? Ukishafungua hivyo, hapo chini chini kabisa kuna sehemu imeandika contribute, ina icon ya plus, ibonyeze hiyo. Kisha utaona sehemu imeandika add place, au kama ulikuwa na sehemu mpya unataka kuhama, unaweza kubonyeza update place, lakini mimi nitabonyeza add place kwa sababu sina nafasi ambayo nilikuwa nayo. Hapo nitaweka jina la biashara yangu, kama na biashara nitaweka hapo jina lake. Kwa mfano nitasema ni Techland Offices. Alafu hapo kwenye category chagua category ambayo inaendana na kile kitu ambacho unakifanya. Mimi ninafanya mambo ya kompyuta na simu, kwa hiyo nitachagua category yangu. Hapo kwenye address weka eneo ambalo upo. Okay, eneo la ambalo upo wewe hapo sasa, ambapo biashara yako ndipo ipo, ambalo eneo linaweza likawa pia katika Google Map. Okay, kwa mfano unaweza kuandika Mbezi Mazuru au popote pale ulipo. Hapo chini ni masaa ambayo biashara yako inafunguliwa. Kama saa biashara yako inafunguliwa labda masaa 24, basi weka masaa 24 kila siku. Okay? Yeah, kisha bonyeza save hapo chini, kisha bonyeza weka contact ambayo ni namba yako ya simu, unaweza ukaweka hapo. Weka namba yako ya simu. Kama una website ipo pia sehemu ya website hapo. Kama hauna achana na hapo. Hapo chini zaidi kuna sehemu ya kuweka picha. Unaweza kuweka picha zinazoendana na ile biashara yako ambayo wewe uko unaifanya. Lakini pia hapo chini kuna sehemu ya kusubmit. Kabla hujasubmit, rudi kule juu, unaona kuna kitu kinagoma hapo kwenye sehemu, weka sehemu ambayo iko katika Google Map, itakuja list hapo ya vitu, kisha rudi chini, bonyeza submit, na hapo Google ita review ile location yako. Ndani ya muda mchache utaweza kuona sehemu yako katika Google Map.